Kama kawaida, siku ya Jumanne tunakuwa na dawati la afya. Tutupie jicho makala ya afya basi leo mtazamaji, ambapo nchini Uganda maafisa wameongeza juhudi za hatua za kuzuia kuenea kwa virusi vya Ebola katika nchi hiyo baada ya kukumba nchi jirani ya DRC ambako watu 250 wameathirika tangu Agosti na hadi hivi sasa 180 wakiwa wamefariki. Mpaka baina ya nchi hizo mbili ungali wazi na wataalamu wanahofu ugonjwa huo unaweza kuingia Uganda kirahisi. Halima Athumani ana maelezo zaidi kutoka Kampala katika ripoti hii inayosomwa hapa na Aida Isa.
Mto Ramia ndio unafanya mpaka baina ya Uganda na eneo la Kongo lililokumbwa na tatizo la Ebola katika jimbo la Kivu Kaskazini. Licha ya kulipuka kwa ugonjwa huo huko Kongo, Wizara ya Afya ya Uganda inasema watu wapatao 20,000 wanavuka mpaka kila wiki na kuiweka Uganda katika hali ya hatari. Mganda Jane Bira anakwenda DRC karibu mara mbili kwa wiki kununua chakula na mkaa ili kuuza anaporudi Uganda.
Tunasikiaga ugonjwa iko, lakini tu tunaenda kupata biashara na tunaenda na tunagopa, lakini hatugope sana.
Bira na wasafiri wengine wanapoingia Uganda wanapimwa katika vituo vya mpakani na wafanyakazi wa afya wa Uganda kama Boaz Balimaka.
We have the hand washing, disinfecting the feet, and screening.
Tunafanya zoezi la kunawa mikono, kupulizia dawa miguuni na kuwapika kabla hatujawaruhusu kupita.
Then we allow somebody to pass.
Ingawa hakuna kesi yoyote ya Ebola iliyogundulika Uganda mpaka sasa, inachukua karibu wiki 3 mpaka ugonjwa huo kuanza kujitokeza. Virusi hivyo vinasababisha homa ya kutoa damu ambayo inaua karibu nusu ya wale inaowapata. Mkuu wa halmashauri ya mji wa Butogo, John Kandole, anasema wana wasiwasi kuwa mtu mwenye Ebola anaweza kupenya na kuingia Uganda.
Somebody who is coming from Congo, we don't shake with him with the hands.
Mtu anayekuja kutoka Kongo hatushikani mikono, anakuja kununua mahitaji na kuondoka, na hata pesa mara nyingine tunaogopa kuzishika.
Wizara ya Afya ya Uganda inaongeza juhudi za kinga kwa kueneza chanjo ya majaribio kwa wafanyakazi wa afya na wale walio mbele katika maeneo ya mpakani.
Currently, in Uganda,
Kwa sasa tuna chanjo 2100 hapa Uganda ambazo zinapatikana katika mabohari yetu ya madawa na matayarisho yako mbioni, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa wafanyakazi wa afya katika maeneo yote yaliyo katika hatari.
Mwaka 2007 ugonjwa wa Ebola ulilipuka katika mji wa mpakani wa Bundibugyo nchini Uganda. Watu 149 waliathirika na 37 kufariki dunia. Ilichukua wiki kadhaa hadi ugonjwa huo ulipodhibitiwa.